KB TV Online. Classy.
Naam, naitwa Isaac Stumai Lari, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na wanangu wa Afro Star ambao tuko nao leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze, na watakwenda kutujuza kile ambacho wanakutana nacho wenyewe kama wanamuziki na historia yote kuanzia muziki wao mwanzo na mpaka mwisho, na pili kile walichokutana nacho kule studio wenyewe kama wasanii, na ni mara yao ya kwanza kwenda studio, na pili ni mara yao ya kwanza kufanya video hapa Nyarugusu, na changamoto zozote zilizotokea kwenye location pia na studio na mengine yataendelea. Ngoja nianze na salamu afu mengine yatafuata baadaye. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV. Tunaomba uwajuze jina lako na hapa kwenye Afro Star una cheo gani, labda kitu kama hicho.
Ya, mi kwa majina naitwa Ibra na hapa Afro Stars sina cheo yoyote. Ya, nipo tu.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Poa.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV. Tunaomba uwajuze unaitwa nani na hapa kwenye Afro Star una cheo gani?
Mimi kwa majina naitwa Janjaro Omega na kwenye Afro Stars sina cheo yoyote ile kama hivyo.
Poa, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani na ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV na hapa Afro Star una cheo gani?
Ya, okay. Mi naitwa Kilobyte Zombie Fulaza na sina cheo yoyote, mi ni msanii kama msanii.
Ndio.
Ya, sina cheo yoyote yani.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV na hapa Afro Star una cheo gani?
Mi kusema ukweli ya mimi sina cheo yote ile. Na mimi kwa majina naitwa J Melody ndio jina langu. Yeah.
Vizuri sana. Hivi jina la J Melody lilitokana na nini?
Jina la J Melody, yani kusema ukweli mimi jina langu ndo Justin. Ila jina langu la kujitapa sasa ndo naitwa J Melody. Ila Justin ndo jina langu.
Yeah. Poa, vizuri sana. Na Afro Star imeanza mwaka gani labda?
Ya, Afrostar haijawa sana na siku nyingi, ila ni kama miezi 4 iliyopita hivi.
Ndio.
Ya, tupo kwenye game.
Ndio.
Ya.
Mpaka sasa mna video ngapi?
Ya, sasa hivi tuna video moja.
Ndio.
Ya.
Labda audio ni ngapi?
Audio ni tatu sasa hivi.
Ndio. Vizuri sana. Hivi ni changamoto gani mmekutana nazo sasa kule location, au tuseme tuanze na studio? Mara ya kwanza kuingia studio mlikutana na changamoto gani?
Kwanza nimeshukuru sana kwa kuulizia hiyo swali. Kwenye studio tumekutana na changamoto sana nyingi sana ambazo wachina wasanii wenzio kule wamekutana na sisi wakatukubali kule kule kule, japokuwa bado tupo underground, wakatukubali kama hivyo. Ila nimeshukuru sana kwa kupata nafasi ya leo ya kuulizwa swali kama hiyo kama hivyo.
Vizuri sana. Na labda niseme Afro Star mnishafanya nyimbo nyingi za audio na moja ya video. Hivi ni changamoto gani mlikutana nazo sasa kule location, kitu ambacho kiliwapa ugumu labda kwenye kushuti na nini? Kwanza niseme mmeshuti na director nani?
Ya, tumeshuti na director Sebastian.
Sebastian. Ni changamoto gani mlikutana nazo sasa kule baada ya kufanya nyimbo na director Sebastian?
Ya, changamoto lazima ziwepo, na changamoto zenyewe yani ni ile kwanza ugumu wa kufanya action, kwa sababu ndo video ya kwanza na ndo mara ya kwanza, ni lazima iwe hivyo yani. Ya, lazima iwe hivyo.
Ndio, vizuri sana.
Yes.
Na hivi ni kipi ambacho Sebastian alifanya kule location, yani nyie mkifurahia?
Kusema ukweli video imepangwa tu. Video ni nzuri, mimi hakuna ubaya wote wa video. Yaani video ipo fresh tu. Kujua tatizo ya video yote ile.
Na kuna action nyingi nimeziona mle kwa wale watoto wale, nyie ndo mlipanga itakuwa vile ama ilikuwa ni idea ya Sebastian?
Ya, sisi ndo tulipanga itakuwa vile yani.
Ndio.
Ya.
Kwa yeye mlimpa wimbo na mkamwambia tunataka hapa watoto kidogo wacheze kitu kama hichi.
Ya, ndo tumemwambia hivyo.
Ni kama mapiano fulani hivi watoto wakisikia wanasema mapiano hii. Ilikuwaje sasa nyie mkafanya wimbo kama ule na mlijisikiaje?
Daise, kwanza sie tunakuwaga mashabiki sana wa wa mabiti za piano na kitu kama kile cha kupiga ile nani vile gisa ambavyo tulivyo perform pale, nimejisikia faraja sana ya kuperform kwenye biti ya mapiano kama hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na ujana ilikuwa ni idea ya nani? Vile watu mnaweza kuwa mko kwenye mazoezi, mnafanya mazoezi, lakini mtu anakuja na idea yake kwamba naona tufanye kitu kama hichi, kila mtu anaanza kuandika verse yake, anafanya hivi kitu kama hichi. Ilikuwa ni idea ya nani?
Ya ujana so idea ya mtu yeyote yule, maana najua hata wewe pia ni kijana.
Ndio.
Ko ilikuwa tu yani kama yani changamoto kidogo tu yani ndani ya zoezi ilijitokeza tukama tufanye tu yani, lakini hamna yote ambaye alileta suluhisho yoyote wala ambaye alikuwa kianzio hayupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, yani kama tulistuka tu tufanyie na tukafanye.
Ndio.
Ya.
Nimesikia wewe umeandikiwa ule wimbo, ilikuwaje sasa?
Ya vizuri sana lakini hiyo ni changamoto tu naelewa, lakini siwezi nikaandikiwa.
Ndio. Kwa nini uwezi ukaandikiwa yani?
Najiamini. Najua nini nachokifanya na malengo yangu ni yapi.
Ndio. Ndio.
Haya, najiamini sana.
Ndio. Na nasikia wewe mle ulikuwa una rap kitu kama hicho, na ilikuwaje sasa wewe ukauandika ule wimbo, na ulivyouandika ulikuwa unajisikia nini au ulikuwa unafikiria nini?
Ya kwanza katika uandikaji au katika hali ya kiutunzi wimbo kama ule, kwanza nilifurahi sana.
Ndio. Ndio.
Ya maana vijana wengi lazima upitie ujana ili ufikie uzeeni.
Ndio.
Ya alafu katika hali ya kuandika nilikuwa nafurahi sana kwa sababu natoa message kwa watu.
Ndio.
Ya na nilijua kwamba message nikiitoa kuna baadhi ya watu nitakawabadili kutoka kwa haya mazingira kuhamia mazingira mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa nilijisikia faraja sana, furaha pia ya kuweza kuwatoa yani vijana wenzangu kwenye ujinga ili waweze kuhamia.
Ndio. Ndio. Hivi nyie mnafanya mziki kwa ajili ya kuelimisha ama kuburudisha?
Ya yani tunajimix.
Ndio.
Ya naweza nikaelimisha pia na naweza nikaburudisha pia.
Ndio.
Inatokana na jinsi gani au na chance gani.
Ndio.
Lakini kwa muda huu na kwa miezi hii tunafanya kwanza kuelimisha.
Ndio.
Watu wameharibika sana.
Ndio. Vizuri sana. Na hivi sasa nyie mnafikiriaje kuwa mnafikiri kwamba mkiwa kwenye kundi moja na makwini wale ndo kutoboa kweli kimuziki au vipi?
So kutoboa kimziki kwa kweli.
Ndio. Kwa nini sasa na wengine ambao wamefanya na makwini sasa hivi nyimbo zote ambazo zimefanyika na makwini kambini ndo nyimbo zinazoshika zimetrend na kuwa na viewers nyingi hapa kambini. Wewe ulioni hili lina maana ndani yake?
Yeah, inawezekana kwa sababu kuna mmoja amefanya na Wakwini hivyo hivyo haija trend.
Ndio.
Yeah. Yani inaonyesha tu wanafanya nani, idea ilitoka nzuri ndio maana imetrend kivile.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na ni moja kati ya changamoto ambazo watu wanakutana nazo. Pale location mlifanya na mavideo queen wangapi?
Tumefanya na video queen mmoja tu.
Ndio. Kulikuwa na ugumu gani sasa nyie kama vijana mmeanza sasa hivi kufanya nyimbo na ni mara yenu ya kwanza, mlipata changamoto gani sasa kufanya video na mavideo queen?
Changamoto kusema ukweli tujapata changamoto hata moja. Maana cha kwanza tumemkubali hata ule kwenye video yetu ambayo tuliofanya naye ile video.
Ndio. Ndio.
Yaani tumetokea kumkubali. Unajua mpaka umkubali video queen hivyo, cha kwanza kwa mivalio yake kwanza.
Ndio.
Nacho hicho ni kivutisho cha mtu kupenda.
Ndio.
Ndio hivyo. Video yenyewe ataiona tu, hata wewe mwenyewe mashabiki zetu wataiona na video yenyewe wataikubali.
Vizuri sana. Na hivi ni kipi ambacho mnaweza kuwa na cha kumshauria sasa ndugu yenu ambaye anataka kuona ule wimbo au ambaye anajisikia kwamba alisikia audio lakini video hajaiona, ni kipi ambacho mnaweza mkamshauria kwamba kwenye video, yani mseme kwa ufupi ile video inamaanisha hivi, inamaanisha hivi na ina uondo fulani hivi?
Ya upande wangu naweza nikashauri ndugu zanguni wote kempu na nje ya kempu pia kwamba katika hali ya ujana ya kuna watu ambao yani waga hawapendi mwingine kupata, hawapendi mwingine kupanda.
Ndio.
Yani anajikuta kama ana hali ya chini na mwingine pia afate hali ya chini.
Vizuri sana. Hapa kambini kuna Kundi nyingi sana na ambazo zimetrend ni nyingi pia. Kundi ipi ambayo nyie mkiisikia mnasema ah, hata kesho kesho kutwa management yetu ikitaka tu tunaweza tukafanya nao collab?
Ya, kundi yoyote tu ile mimi ambayo management anaweza kasema nifanye nayo collab, yani wote nawakubali. Yeah.
Ndio. Na ni kundi ipi ambayo unaikubali sasa hivi ambayo inafanya vizuri? Kama tukikupa tunzo kwamba tukiachana na Afro Star, tunzo hii unaweza ukawapa wakina nani?
The Killer.
Kwa nini The Killer Music na Grand Music iko pale, True Music, Keyboards Music na nyinginezo ambazo sijawahi kuzitaja, inakuwaje?
Ya, inafatana sasa na kile kitu ambacho mtu anapenda.
Ndio.
Ya, mimi napenda The Killer.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na hivi kuna ukweli ndani yake kwamba nyie ni bia The Killer Music?
Yeah, ni kweli kwa kuwa tunafanya kazi na The Killer Music. Yeah.
Kuna mkataba wowote na nyie na The Killer Music?
Mkataba upo ila hilo hatujaliongelea kizaidi sana. Tunasubiria kwanza, tunajua ndio kwanza tumeanza. Ila tukiwa fresh basi vingine tutaongelea, ila hilo bado kabisa tujaongelea kuhusu mambo ya mikataba. Ila sisi tupo chini ya The Killer Music. Yeah.
Kambini kuna madirekta wengi. Hivi wewe unawafahamu madirekta wangapi?
Da ise, nawafahamu kama baadhi ya my director, tuseme mfano Tolo, Sebastino, MZD na baadhi ambao sijawataja, kama hivyo.
Kwa wewe unavyoangalia nyimbo, wewe kama msanii ambaye ni underground kwa sasa hivi, lazima uwe unafuatilia nyimbo ambazo zinafanyika na wale ambao kama wakubwa kwenu. Hivi kwa nyimbo ambazo zimepigwa mwaka huu, director yupi ambaye unaweza kumpa tunzo la director bora kutokana na nyimbo ambazo wamezifanya mwaka huu?
Naweza mpa Sha Sebastino, anaweza sana na namkubali sana mimi. Kama hivyo.
Vizuri sana. Na hapa kambini pia kuna maproducer wengi, na nafikiri video zenu zote tatu hizi mmefanya na producer mmoja.
Ya, tumeshafanya video moja ndio iko out sasa hivi, tumefanya na Sebastian.
Ndio.
Yeah.
Nasema audio zote hizi producer ni mmoja ama vipi?
Yeah, producer ni mmoja.
Ni nani?
Anaitwa Sauce.
Sosi Production ama Sosi on the Track.
Sauce on the track.
Ndio. Vizuri sana. Na kwa nini sasa, kwa nini nyie vijana wengi mnapenda kwenda kufanya nyimbo na Sosi na sio Piano na sio Alex Sound?
Yeah, inategemea mtu anaenda pale ambapo anapotaka zaidi sana.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na ni kipi sasa unaona Sosi anafanya kizuri ambacho wengine hawafanyi?
Wote wanafanya sawa sawa, sijasema eti kuna mmoja anafanya vibaya au mwingine vizuri.
Ndio.
Wote wanafanya sawa sawa, sasa inategemea na mtu mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na hivi una kipi sasa cha kuwashauri wale mashabiki zetu sasa wa Afro Music kwa kile ambacho labda mmewaandalia hapo mbeleni, tukiachana na hii hapa ujana, labda mbeleni kuna mambo gani ambayo mmewaandalia?
Ya mimi kama mimi nawaandalia mengi sana, yani mengi sana. Mengi tu yani mengi sana ambao nimewaandalia.
Ile nyimbo ya ujana kuna mtu aliwasukuma muifanye ama mmefanya kwa kutaka kwenu?
Ujana hatujasukumwa.
Ndio. Ndio.
Unajua msanii kama msanii ni kitu kama vile sorry kujiongeza.
Ndio.
Ya, msanii kujiongeza. Kwa hiyo sio mpaka usukumwe, hapana.
Ndio.
Kwa tulijiongeza tu tufanye.
Ndio.
Ya.
Ndio. Sasa ilikuwaje sasa pale ambapo The Killer Music walikuja kuwa approach na kuwaomba mwebi yao, sasa ilikuwaje?
Yeah, mimi naweza nikasema walijisikia, walijisikia wanaotengeneze bi, wakaona sio mbaya wakatuweka sisi pale.
Ndio.
Yeah.
Na waliwaweka pale baada ya kuwa mmefanya mazoezi au waliwaweka tu kwa sababu wanajua mnaimbaga?
Yeah, baada ya kufanya zoezi, maana siku moja tulienda kuwatembelea, tulivyokwenda kuwatembelea wakaona sio mbaya, kitu ambacho tunafanya ni kizuri, wakaona sio mbaya wakatuweka ile sehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi management yenu na management ya The Killer Music ni moja?
Yeah.
Ndio.
Wanazungumza kwa pamoja ila wako tofauti.
Ndio.
Yeah.
Ila wameungana kwa pamoja.
Yeah, wameungana kwa pamoja.
Yaani ni watu wawili tofauti ambao wameungana kwa pamoja.
Yeah.
Ndio, vizuri sana. Na ni kipi sasa ambacho tutegemee sasa kutoka kule kwenu nyie wana Afro Music, tukiachana na huu wimbo, kuna wimbo gani ambao unakuja?
Kuna mwimbo fulani ambao tunaandaa Mkonyi Mwanue Mlongi Msoshi ambao unaitwa kwa logo ya Kibembe, Mkonyi Mwanue Mlongi Msoshi, ndo tunaandaa. Kwa naombeni mashabiki wa Afro Stars, kaeni tayari kama hivyo.
Vizuri sana. Na nafikiri Ujana ni wimbo ambao mashabiki zetu wa KB TV pia na mashabiki wa Afro Stars watakwenda kuupenda. Niliomba kwamba kabla hatujamaliza kila mmoja atuimbie vesi ndogo tu katika ule wimbo ambao ni Ujana, tu enjoy kwa hilo na pia tubaki tunausubiria wimbo kwa hamu zaidi sana kwa pale ambapo utakuja kutoka. Kwanza wimbo unatoka lini?
Ya, wimbo karibuni soon unakuja, siwezi nikasema ni siku gani ila karibuni hapo unakuja.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na huyo wimbo utapostiwa kwenye akaunti ipi? Kwa sababu hapa mmetuambia mmeenda kuwa bia the Killer Music. Wimbo unapostiwa kwenye akaunti ipi sasa?
Ya, wimbo utapostiwa kwenye akaunti yetu.
Ndio.
Ya.
Kule kwenye Afro Stars ndo ambako wimbo utapostiwa. Mpenzi mtazamaji wa KB TV pia na mpenzi mtazamaji wa The Afro Stars, kwamba tegemea wimbo wa Ujana utakuja kutokea kwenye channel yetu pendwa ya Afro Stars, kwamba ni tarehe ambayo hatujaijua na tunaisubiri kwa hamu. Pia ngoja niwape muda wa kutuwekea kionjo kidogo kuhusiana na kile ambacho tumeenda kuwaambia na kile ambacho tumekisikia kwenye wimbo wa Ujana, kitu kama hicho. Brother, unaanza afu mengine tunamalizia.
Sijaelewa maana anaona mvua na sigira.
Ndio. Naomba uwape kionjo kidogo tu mashabiki zetu kwa ambayo verse kidogo tu ambayo iko kwenye ule wimbo wa Ujana, ili wakubali kwamba ni wewe uliokuwa hapa ndo ambaye ulifanya wimbo kama ule.
Ni mbali nimetoka, leo nayo furaha ni mengi nimepitia, ni pagumu kutoropoka, nilipokuwa kichanga ni mengi kusimuliwa, ni zamu ya wale walikesha, leo yangu sasa mbona inawatesa, sishi mtakavyo. Ya ndo kidogo tu hiyo hapo.
Vizuri sana brother, na wewe.
Ya, okay. Mimi najua yapendeza, fanya unachoweza. Sibishani baba na nguvu za muweza. Alitaka nizaliwe, nishajua na kuwa wanaosubiria ni kwame na tosua. Ya, hiyo nunusu tu yani ya verse.
Ndio, vizuri sana.
Ya. Hasa ukiniona na jemu, kukicha mademu, pombe haziishi, fanya yako sindisi, kaisha sema Shadow Boy, Maxi Voco. Ya.
Kama hicho. Naam, pia tumalizie hapa kwa ndugu yetu.
Wanachokitaka ni ziki kwangu, kukosa kwangu na huzuni yangu. Hey, ajeni mimi ni kile changu na ndugu zangu. Kama hivyo yani.
Vizuri sana. Naam, kwa kumalizia malizia hapa kambini kuna mastaa wengi ambao wanafanya vizuri. Yupi kati ya mastaa ambao wewe kama wewe unawakubali zaidi sana? Kuna mastaa wengi hapa kambini, sijasema kundi, nasema mastaa ambao yupi kati ya wale ambao unawafahamu wewe unamkubali zaidi sana? Kwanza unawafahamu wangapi?
Ya, mimi nawafahamu wengi tu. Ya, nawafahamu wengi.
Ndio, na labda kama ukiwataja wanne wa chap chap tu hapo.
Ya, mimi nafahamu Nyagoman, Rich Kelo, ya Black Zero, yani Shadow Boy, Maxi Voco, Mr. Winner, ya akiwepo na Follow pale.
Ndio.
Ya.
Yupi kati ya hao ambao umewataja mwaka huu amekufanyia kitu ambacho umekipenda wewe kwamba ikitokea tunzo ya msanii bora wa mwaka huu unaweza ukampa?
Maxi Voco na Mr. Winner na Shadow Boy.
Ndio.
Ya.
Kwa nyimbo gani ambao waliifanya wewe unasema kwamba huu wimbo ndo ambao umenifanya mimi niwape hiyo tunzo?
Mbukolele.
Ndio, ni vizuri sana. Na pia na kwako kiongozi wangu, ni msanii yupi ambaye ni rapa wa hapa nyumbani ambaye amefanya vizuri mwaka huu na ambaye unaweza kumpa tunzo ya mwaka ya rapa bora mwaka huu?
Ya, mimi namkubali sana Emoda.
Ndio.
Ya, namkubali sana. Yani sana sana sana.
Ndio. Hapa kambini unawafahamu wangapi?
Ya, marapo hapa kambini ni wengi.
Ndio.
Ni wengi, alafu kwenye memory ya kichwa siwezi nikahifadhi wote.
Ndio.
Lakini nawakubali wale ambao wanafanya kazi vizuri, ambazo yani hata kwenye channel ya moyo wangu yani wananigusa.
Ndio. Ndio.
Ya, namfahamu Emoda na mfahamu na Balotelli.
Ndio. Ndio.
Ya, hao ndo nimewakubali kabisa yani asilimia zote.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na yupi kati ya hao wawili unaweza kumpa tunzo ya urapa bora mwaka huu?
Yani kwa hao wawili changamoto yani. Hao wawili mwanangu yani siwezi nikamboa hata mmoja. Wote nimewakubali sana.
Ndio.
Yeah.
Basi umepewa tunzo na tunzo huwezi ukawapa watu wote wawili, ni tunzo moja. Kwa hiyo unatakiwa uchague moja kati ya wale ambao unawakubali ili umpe hiyo tunzo.
Da, yani mwanangu usiforce moyo wangu yani ufanye kitu ambacho yani hakipo.
Ndio.
Ya, yani hiyo tunzo ni heri wote wakose.
Ndio.
Lakini siwezi nikaboa.
Ndio.
Ya, wanafanya kitu ambacho kinafurahisha sana na kina message ndani yake au ujumbe ndani yake.
Ndio.
Ni sawa. Yani ni heri wakose mwanangu.
Ndio.
Ya.
Poa, vizuri sana. Hivi ni msanii yupi ambaye anakukosha sana mwaka huu kwenye uimbaji wake, na ni wimbo gani ambao aliuimba ukausikia kwamba huu umefanya vizuri?
Unasemaje?
Nasema msanii yupi ambaye mwaka huu amekukosha kwenye uimbaji wake, na pia ni msanii yupi na wimbo wake ni wimbo gani ambao umekufanya wewe ujisikie kwamba huyu anafanya vizuri?
Yaani hapa kusema kweli, wasanii ambao huwaga na wakubali mimi ni namkubali sana Mr. Winner, Shadow Boy na Max Voco basi tu. Hao ndo wasanii ambao mimi nawakubali.
Na ni wimbo wao upi ambao umekufanya wewe uwakubali zaidi mwaka huu?
Mwaka huu ngoma yenyewe, ngoma si unajua tena wana ngoma nyingi sana. Ni
Moja kati ya ngoma zao ambazo zimekufanya uwakubali.
mimi ngoma ambayo nilianzaga kuwakubali, so najua sio mwaka huu, inaitwa Elema na Yobe. Yeah, Elema na Yobe ndo ngoma ambayo nilianzaga kuwakubali. Wote na wakubali. Yaani hapo sio eti namkubali mtu mmoja, wote na wote waliimba kwenye hiyo ngoma. Yeah, ndo ngoma ambayo niliyotokea kuwakubali. Yeah.
Vizuri sana. Na nafikiri nimalizie na ndugu yangu, yupi kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka huu umemkubali? Nasema mmoja kwa sababu unaweza ukawataja wanne, lakini mmoja akawa ni namba moja kati ya wale ambao unawakubali zaidi sana. Kwa unatakiwa kumtaja mmoja, au unatakiwa kuwataja nne ama tano, kwa tupate mmoja kati ya wale ambao utakuwa umewataja nne au watano ambayo umemkubali zaidi mwaka huu.
Da, mwaka huu mimi namkubali sana Max Voco.
Pia ni kwa wimbo gani ambao umekufanya wewe kweli umkubali kwa kile ambacho unakubali kwamba amefanya vizuri?
Da, Mbukulele. Mbukulele nimemkubali sana.
Unaweza ukaimba kidogo tu ya vesi aliyoifanya mle kwenye Mbukolele ambayo imekufanya wewe ujisikie kwamba huyu mtu leo amenikosha.
Aisee. Sijafuatilia kuimba yake maana sijakaliri. Sijakaliri kabisa, ila nafuatilia sana kuimba yake, ila sijakaliri maneno yake ambayo anaimba.
Na ni kipi ambacho nyie kama Afro Stars mnaweza kuwa na cha kutuambia sasa mbele ya kamera za KB TV? Hapa tunakuwa tunamalizia malizia, chochote kile ambacho mnaweza kuwa nacho cha kutuambia, mkatuambia sisi mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa Afro Stars.
Ya, mimi naweza nikasema wale ambao wanatufuatilia wazidi kutufuatilia. Ya, maana wategemee vitu vikubwa mbele huko, tutafanya vitu vizuri. Ya, kama hivyo.
Da, aisee. Anaongea hapa ni Janjaro, na fikiria mmeshanipata mashabiki zangu, na nilikuwa napenda, naombeni sana support yenu. Naombeni sana support yenu mbele yetu, na nikifikiria siku hizi mbili tatu lazima ujana uwe umeshatupwa, na nikifikiria umeshatupwa suni kama hivyo mashabiki.
Vizuri sana. Na labda una lolote sasa wewe kama rapa wetu kwenye Afro Stars. Unajua marapa wengi wanakuwa na maneno mengi na kitu kama hicho, nafikiri wewe huwezi kukosa cha kuwaambia mashabiki zetu hapa wategemee nini kupitia kamera zetu hizi za KB TV.
Ya, kwanza mimi napenda sana.
Ndio.
Napenda sana wanavyotutazama, yani napenda sana pia, yani vile vile Zombi kama Zombi, labda niwaambie tu yani wategemee Wategemee sana, maana hivi ndo tumeingia kwenye game na yani mkono, kichwa, miguu, yani hatujaacha kitu mzee. Hatujaacha kitu. Ko waendelee tu yani kufuatilia channel ya Afro Stars ya posti zetu, na waendelee pia kushare ya na kulike, kucomment, ili yani kama vile support ya tuwe kama watu wengine. Ya huo ndio chache ambao labda naweza nikautupa, yani waelewe. Tuendelee kushirikiana tufikie kama watu wengine. Yeah.
Hivi unaona wanani wamefikia kama watu wengine hapa kambini?
Sawa, mimi nilijua tu.
Ndio.
Ya upande wangu nasema kama yani nafsi yangu mwenyewe naona kama kila music imefikia.
Ndio.
Kwa sababu kila msanii lazima awe na mtazamo wake.
Ndio.
Zombi kama Zombi, mimi mtazamo yangu yani nimekuja kuona kila music ishafikia, kwa sababu mpaka wana yani wanafanya kitu kutoka na kukubalika, yani wamefikia. Japokuwa hawajafikia sana kivile, lakini wamefikia. Upande wangu na mtazamo wangu, Zombi kama Zombi ya wamefika.
Ndio. Kuna mshabiki hapa amenitumia SMS kwamba au anasema wamefika kwa sababu ni B ya The Killer Music, lakini The Killer Music haijafika popote. Kauli kama hizi tumjibu nini huyu mshabiki?
Ya sawa, unajua katika ushabiki kuna washabiki ambao wanashabikia kisa ushabiki na kuna wengine ambao wanashabikia kisa unafiki.
Ndio.
Ya nimesema mtazamo wangu mimi kama mimi, sawa, na msanii kama msanii ana mtazamo, na unapofanya wimbo una mtazamo na una malengo.
Ndio.
Ya upande wangu kila music imefika, na sio kwamba nipo B, hapana. Ya najua kwamba kabla sijawa hata B nilikuwa shabiki ya, na nilikuwa nashabikia pia, alafu ndo nimeingia na miguu miwili, nitafanyeje?
Ndio. Ndio.
Ndo wamenikosha kabisa.
Ndio.
Ya nimekubali sana, wamefika.
Ndio.
Ya
Ndio ndugu yangu, labda kuna lolote sasa la kutujuza sisi ambao ni mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa Afro Stars, lolote lile la kutujuza ili kwa kumalizia malizia.
Ya mi ningetaka kwanza kuambia mashabiki waendelee kufuatilia channel ya Afro Stars na wasisahau tena kufuatilia na channel ya KB TV.
KBTV.
Ya wasisahau, tunaombeni tu wasubirie, kuna ngoma nyingi sana zinakuja.
Ndio.
Na tunaomba sana support yao. Ya ndio hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na labda cha kumalizia, na waomba muambie mashabiki zetu wa KB TV pia na mashabiki wa Afro Stars wasisahau kusubscribe channel yetu ya KB TV pia na Afro Stars ili wewe wa kwanza kupata video zetu zitakazokuwa zinatokea kila siku, na waelewe kwamba wakisubscribe ndo watakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bila kusubscribe watakuwa wanapata taarifa zetu na pia watakuwa wanakosa kujua nini kinaendelea kwenye chaneli zetu zote hizi mbili. Na moja kwa moja ngoja nianze na ndugu yangu, waambie mashabiki wa Afro Stars wasisahau kusubscribe channel ya Afro Stars pia na KB TV.
Da, naombeni sana mashabiki wa Afro Stars, musisahau kusubscribe na kulike, sorry, na kulike, sorry, na kulike na kucomment. Kwa ndo kitu kikubwa sana ambacho nilikuwa naombeni sana mashabiki. Kitu kama hicho.
Poa, vizuri sana.
Ya nilikuwa naomba mashabiki wa KB TV ya mzidi kufuatilia, mtaona vitu vikubwa sana na Afro Stars inakuja. Ndio kwanza tumeingia kwenye game. Ya mzidi kutufuatilia hivyo hivyo, mzidi kupata habari nyingi sana. Ya kama hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Pia ndugu yangu.
ya kama darasa ise.
Ndio.
Ah, ni kweli, ni kweli. Sina mengi sana ya kuongea tu yani, lakini washabiki sana wa KB TV pamoja na Afro Stars ya waendelee kufuatilia sana channel zetu, na vile vile waendelee pia ni kuwa pamoja kama supporter ya kusubscribe na pamoja na kucomment, kulike, vitu kama hivyo, pamoja na kuposti pia vile vile, wasije akasahau.
Ndio.
Ya ni hivyo, maana hata mimi nikiona ngoma yake mpya kali nitaiposti, nitaicomment, ya vitu kama hivyo.
Na labda niulize kwa kile ambacho umeniambia kama jina lako, hivi ulijifahamuje sasa wewe kama wewe kwamba mi naweza kuimba na ilikuwaje?
Ya mimi nilifahamu kwamba nina kipaji toka bado utotoni, maana Ni kitu ambacho wazazi wangu pia walikuwa wanakitegemea. Alafu baada ya mitindo mitindo ile wakaja kunipa sapota.
Ndio.
Alafu vile vile wakaniambia kwamba nikaze niendelee mpaka hatua hii, najikubali mimi ni msanii na nifikia stage nikawa na jina.
Ndio. Mara yako ya kwanza we kuimba ilikuwa ni kwenye sherehe ama ilikuwa namna gani? Mara yako ya kwanza we kuimba. Na pili niseme ukitaja kwamba mara ya kwanza ilikuwaje na utakuja kutuambia nini maana ya ile Zombie, yani maana ya jina lako lile, ilikuwaje mpaka ukajipanga jina kama lile?
Sawa. Kwanza unajua mtu kama hajatoka waga ni msanii wa nyumbani. Alafu mtu kama hajatoka pia waga ni msanii wa ndani.
Ndio.
Ya, anakuwa anaimbia nyumbani. Baada ya kuimbia nyumbani anakuwa anaimbia kwenye ule mtaa ambao anaishi ya. Alafu vile vile pia hiyo Zombie imetokana na udenja fulani ya maana nilitaka niwe kama juu ya wenzangu. Ya, alafu vile vile pia nikiangalia hata vesi zangu mimi mwenyewe kwanza nikubali mimi kama mimi. Ya, mwisho wa siku ikaja kuwa danger, yani Zombie.
Ndio.
Ya, alafu nikaita full laza kule ikaja Kilobyte.
Ndio.
Yes.
Vizuri sana. Na labda niseme kiongozi wangu, naomba unipe vesi au wimbo wowote ule ambao unaupendaga kutoka kwenye The Killer Music kama A yenu, na uniimbie tu kidogo ili ni enjoy kwa hilo.
Yeah. Amani jile wakela jimongea na lagazi alambuto matabuchichi nikolesi muma nekene nachwa nyuma ngakelema mbukolele sitorudia tena. Oh mama mama mama. Yeah, kama hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na hivi wewe safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Da, mimi naweza nikasema changamoto sana nilipata kwenye mziki hadi nifikie hadi mahali kama hapa.
Ndio.
Ya, namshukuru Mungu sana. Ya. Maana mziki nilianza kabisa kitambo, ila sikuwahi kupata na fursa kama na hii.
Ndio. Ndio.
Ya, kama hivyo.
Ndio. Mara yako ya kwanza sasa wewe kuimba na ukajikubali kwamba mimi naweza kuimba ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza yani kwa siku tu nilikuwa ndani mwangu yani. Ya, nikajikuta tu kichwa kinaanza kujichaji, nasikia mashairi yanakuja nyingi kabisa kichwani mwangu.
Ndio.
Nikasema hapa mbona naweza mziki mimi. Ya, nilipopima kushuka freestyle hivi nikaona naweza. Na hapo nilianza kujipa moyo naweza mziki.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na ndugu yangu ulituambia Janja Omega, kitu kama kile, ile jina lilitokana na nini?
Janja Omega. Nimetokea tu kufurahia hiyo jina maana nikaichukua kama logo fulani hivi.
Ona, Janja Omega inamaanisha nini?
Janja Omega. Maana kwanza ya Janja ni mjanja kimziki, na cha pili Omega ni mwisho. Ndo maana nimechukua ile Janja Omega nikamalizia na Janja Omega. Kwa hiyo kama vile logo Omega tu. Kama hivyo.
Ndio. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe ni mjanja wa mwisho yani. Kitu kama hicho, na ni vizuri sana. Na labda una lolote lile la kutuambia. Pili niulize kwamba kwa nini nyie mnapenda sana kusuka nywele hivi?
Yeah, mimi naweza nikasema ni kuchange yani muonekano. Yeah, kuchange muonekano kivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na kwa nini nyie mnapenda sana kuchange muonekano? Hivi huoni kuna utofauti ule mshabiki wako ambaye anakuonaga kwenye nyimbo akikuona uko hivyo bila kusuka hatoamini kama ni wewe?
Ya, hapo ni lazima amini kama ni mimi, maana atafanya kufuta taswira, anafanya kuona ya ule ndo mwenyewe ule ambaye niliona kwenye mziki. Ya, unakuta hata mtu ni pasta anafanya vitu ambavyo vinafanana na upasta.
Ndio.
Unakuta tu ni mchezaji wa mpira anafanya vitu ambavyo vinafanana na uchezaji wa mpira. Na mimi ni msanii inabidi nifanye ya kama hivyo yani.
Ndio.
Yeah.
Sasa lile jina la Afro Stars lilitokana na nini na nani alikuwa ni mwanzilishi wa lile? Na pili niseme kwamba lina maana gani?
Maana ya Afro Stars ni maana yake ni wana nyota wa Afrika.
Ndio. Na ilitokana na nani sasa?
Kwa hiyo
Nani alianzilisha, ni mwanzilishi wa lile jina?
sio wote wana Afro Stars ndo tulichukua hayo maamuzi ya kutia hiyo jina na tukajua maana ya Afro Stars, na ndo maana tuliamua tutie hiyo jina Afro Stars. Kwa hiyo kusema eti mwanzilishi, hatuwezi sema mwanzilishi yupo wapi kabisa.
Kwa Vizuri sana na ni vizuri sana kwa sababu mmeelewa kitu kama hicho. Umesema manyota wa Afrika. Hivi ni kipi kiliwafanya sasa mjikubali kwamba nyie ni manyota wa Afrika?
Kilichosababisha sie tukubalike, kwanza mashabiki wenyewe wanatusapoti sana na tunawashukuru sana mashabiki wetu mpaka kwa kufikia hivyo viwango vya kuitwa wanyota wa Afrika.
Vizuri sana. Na mlikuwa nami Isaac Stumaelari, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Nyuma ya kamera yuko Dorenzo Mnyama. Asanteni sana.
Hii ni KB TV Online. Classy. Ni yetu sote.